Mtazamaji wa Trend TV bwana, hii inaweza kusema kwamba ni aibu kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana akiwa anaelekea kuachia albamu yake, ni kwamba kwa namna moja au nyingine mambo sio mazuri sana, kwani hivi karibuni bwana alipata international show, yani show ya kimataifa, show ambayo alikuwa anaenda kuifanya huko Burundi. Umeona bwana, ni kwamba Konde Boy bwana alikuwa na show huko Burundi, na show yake bwana, watu wengi sana walikuwa wanasubiri waone nini kita happen, lakini kwa namna moja au nyingine ni kwamba taarifa ambazo zimetufikia hii leo bwana ni kwamba show of course imefanyika na Harmonize of course ameperform, lakini cha kushangaza ni kwamba show hiyo imekosa watu, yani amekula za uso. Wadau waga wanasema hivyo kwamba Harmonize bwana katika show yake huko Burundi hakuna mtu ambaye ameenda, yani kuna watu ambao wanahesabika kama 9 hivi, jambo ambalo si la kawaida, na watu wanajiuliza kwamba kuna nini huko Burundi mpaka mambo yamekuwa hivi, tukizingatia kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii bora kabisa Afrika Mashariki. Sasa hiki ambacho kimetokea huko Burundi bwana ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana, lakini Harmonize bwana ame keep it professional, ameperform, kachukua mpunga wake kaondoka kama kawaida. Sio kwamba eti show kwa vile watu hawajajaa eti agairishe show, hapana. Harmonize ameperform hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa, ambapo hapa kuna page imeandika kwamba bwana Harmonize, show ya Harmonize huko Burundi imekosa mashabiki, atumbuiza yeye mwenyewe. Kuna mdau hapa amekuja ametoa taarifa kwamba asalamu alaikum kaka, nahitaji tu kukujulisha tu kwamba nimeona taarifa kuhusiana na show ya Harmonize, tafadhali muwe mnatoa taarifa sahihi kuhusiana na show hiyo. Kuna mtu hapa anasema kwamba kuna mdau hapa amekuja kuelezea hiyo issue baada ya Harmonize kuonekana akiwa jukwani anaperform akiwa mwenyewe. Na ukizingatia ni kwamba wasanii wa comedy kutoka Tanzania hawa wakina Clam VEVO, Kicheche wakiendaga katika nchi kama hizo Burundi, Kongo huko waga wanajaza uwanja. Sasa hii issue imeshangaza watu kuona kwamba Harmonize imekuwaje bwana, mambo yamekuwa tofauti. Kwa mfano hapa kuna mdau amesema kwamba bwana wakina Clam VEVO na Kicheche wakiendaga Burundi huwa wanajaza, lakini jana Harmonize bwana ameangukia pua. Unaambiwa kwamba ametumbuiza kwenye uwanja unaoingiza watu 60,000 lakini watu hata 10,000 hawakufika. Shida kubwa inatajwa kuwa ni kwamba promo ilikuwa ni hafifu. Sasa najaribu kuwaza shida kubwa imetajwa kwamba ni promo kwamba ilikuwa hafifu. Sasa watu wanawaza kwamba angefanya ile world tour angefanikiwa kweli? Kama hapo tu nchi jirani Burundi, jirani zetu hao ameshindwa kupata watu. Pole sana Harmonize, huu ndo ukubwa. Next time I hope utakuwa makini zaidi kwenye kufanya promotion ya show zako za nje. Kuna mdau hapa amekuja kutoa hizo taarifa. Naam mtazamaji bwana, mambo ni mengi, mambo ni mazito kwelikweli huko mtandaoni. Jambo linazidi kushika hatamu bwana. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi bwana, this time around, baada ya muda mrefu sana kupita, ni situation ambazo zinamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, baada ya kuamua ku release kama unavyoelewa na album yake bwana inaitwa 31, ina muda mrefu sana alitangaza kwamba ataitoa, lakini siku zimekuwa zikienda, mwaka umepita, watu wengi sana walikuwa wanasubiri waone album mpya kabisa ya Harmonize. Maana tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa akiachiaga album mfululizo, lakini hivi karibuni bwana kidogo ameamua kusitisha uachiaji wa albamu mara kwa mara, yani amepunguza kidogo ile speed, kwa sababu nakumbuka kwamba almost kila mwaka lazima Harmonize aachie album, lakini this time around bwana kidogo ameamua kurudi nyuma, kusuasua kidogo kwenye swala zima la release ya album zake. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo obviously vimemake headline huko mitandaoni, lakini pia vile vile ni kwamba Konde ameamua bwana tangazo rasmi kwamba ujio wa albamu yake unakuja, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize aliipa albamu yake jina la 31, akiwa ilikuwa ina maana kubwa sana kwamba katika maisha yake ile ni albamu ambayo inahusiana au inazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka alivyofikisha umri wa miaka 31. Na Harmonize aliweka bayana kabisa kwamba sababu ya yeye kuita albamu yake 31 ni kwamba bwana tokea alivyozaliwa anadai kwamba amejifunza vitu vingi na ndio maana akaipa jina hilo, na alikuwa amepanga rasmi kwamba aachie albamu hiyo mnamo alivyofikisha miaka 31 mwaka uliopita, miaka kama miwili iliyopita, lakini mwisho wa siku bwana ni kwamba mambo yamekuwa mengi, mambo yameingiliana. Kwa hivyo basi Harmonize bwana ameshindwa kurelease albamu hiyo kama the way ambavyo alivyokuwa amepanga kwamba kipindi na miaka 31, sasa hivi ana zaidi ya miaka 33, lakini still bado ameamua kuiachia albamu yake hiyo ya 31 ikiwa na jina hilo hilo la 31, sio kwamba labda amebadilisha eti 33 kwa sababu ana miaka 33 sasa hivi. Hapana, ni kwamba anaita jina hilo hilo la 31 kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, kwa sababu albamu hiyo bwana anazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka kufikisha miaka hiyo 31. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi hapa bwana ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi ni hiyo release ya album yake Harmonize Konde Boy, na kama unavyoelewa kwamba albamu hiyo bwana inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Ameshaanza kuachia baadhi ya single kabla ya uzinduzi wa albamu hiyo rasmi, lakini ndio hivyo sasa, kumekuwepo kuna ups and downs, kumekuwepo kuna vitu vingi sana vimeanza kuzungumzwa, lakini pia vile vile ukiachana na vitu ambavyo vimezungumzwa bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy amepitia wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vyeusi vimemkuta ambapo watu wengi sana wamevizungumzia kwamba bwana, kwa namna moja au nyingine, bwana Konde bwana, inasikitisha kidogo hii issue ambayo imetokea. Kuna hizi habari za kuhusiana na moja kati ya matukio ambayo yalimeki headline huko zamani, matukio ambayo kusema ule ukweli bwana ni kama vile yali affect kwa kiasi kikubwa sana career ya Harmonize Konde Boy. Nadhani unakumbuka kwamba kuna zile video zake za utupu ambazo alikuwa ametuma kwa binti wa mpenzi wake ambaye ni Kajala, yani binti yake Paula. Zile video bwana kiukweli zili affect sana career ya Harmonize kwa sababu madili kadhaa yalisitishwa baada ya zile video kusambaa. Bwana akapoteza ubalozi katika makampuni makubwa. Kwa hiyo hizi ni drama ambazo zimetokea bwana katika kuelekea uzinduzi wa album hiyo ya Harmonize. Watu wameanza tena kufufua makaburi na kuanza kukumbushia vitu ambavyo vilitokeaga huko zamani kumuhusu yeye. Lakini pia vile vile kuna history ambayo tumeielezea hapo awali kwamba kuna kumbe inasemekana kwamba Harmonize bwana na Paula walikuwa wana mahusiano kabla ya kuwa katika mahusiano na Kajala. Hii ni issue ambayo aliizungumza. Kuna hii A-list podcast ambayo ilikuwa imeanzishwa hivi karibuni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hawa ma A-list celebrities hawa wakina Kajala, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel bwana wana podcast yao ambayo inaruka DSTV. Sasa humo bwana ndipo Irene Uwoya akatoboa hiyo siri kwamba Harmonize na Paula walikuwaga na mahusiano huko zamani kabla ya Kajala, lakini baada ya Paula kwenda shule bwana ndio hivyo tena, Harmonize akaamua kufall in love na Kajala na mwisho wa siku wakaingia katika mahusiano, lakini ilionekana kwamba hawa wawili bwana walikuwa kama vile alikuwa labda hawaja move on. Sasa na ndio maana huko baadaye, baada ya mahusiano kupamba moto kati ya Harmonize na Kajala, Harmonize akataka tena kurudi kwa Paula kupasha kiporo. Kwa hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewabakiza watu wengi sana mdomo wazi. Wadau mbalimbali huko mitandaoni wamebaki mdomo wazi kwamba baada ya kuthibitishwa kwamba kumbe inasemekana kuwa Harmonize na Paula walikuwa na mahusiano way back before ya Harmonize kuingia katika relationship na Kajala. Kwa hiyo drama ndo kama hizo zilizoibuka kuhusiana na hao wawili au kuhusiana na Harmonize katika kuelekea uzinduzi wa albamu yake, lakini pia kuna changamoto ambazo tumezizungumza kama ulivyosikiliza katika video zilizopita hapo awali, ni kwamba tumeelezea kuhusiana na changamoto za Harmonize. Hizi ni changamoto ambazo zimekuwa zikimwandama mara kwa mara, kwa sababu kila akiachiaga ngoma mara nyingi huaga kuna watu huaga wanazishusha ngoma zake, na hivi karibuni of course Harmonize amerelease tena single nyingine, lakini hiyo single nayo pia imekutana na changamoto.